الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Hizo ni aya za saumu hizo. Hizo ni aya za saumu. Au tuongeze kidogo? Taka tusikae sana. Tafsiri aya mbili tu basi. Pia tuongeze kidogo. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, ahlan wa sahlan bisiyam ya habiban zarana fi kulli am. Hii ni siyam au ni saum ambayo imetutembelea leo mwaka huu tena. Mwaka jana tulikuwa na watu wengi sana walitamani kuingia katika hii saum. Na mimi nikwambieni, hata msikae kinyonge. Msikae kinyonge kwa sababu mbele yenu mna jambo adhimu, mna jambo tukufu sana, na hili ni jambo la saumu ya Ramadhani. Ramadhani inatisha mabwana. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Hebu tuseme sunnati tafadhul. Ehe. Maana ya sunnati tafadhul, Mwenyezi Mungu ana tabia ya kutukuza baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu vinaheshimishwa na haviheshimishwi, ukiona hivyo vina heshima kubwa. Anaweza akatukuza mti huu kuliko mti ule. Si unaona hata katika mitume, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, hao mitume tumewatukuza baadhi yao juu ya wengine. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni mabosi, Ni wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'd wa bima anfaqu, kwa vile Mungu baadhi ya wanaume kwa baadhi amewaheshimisha. Hata sisi wanaume tuna daraja. Kuna kidume mwendo wake wake hawa, si ndio hivyo? Na kuna mwingine mmoja tu, kutokamana na kipato. Sawa jamani? Wengi hapa mtu asema mimi sio wanne, hata ingekuwa 10 tu, lakini huyo mmoja shughuli yake pevu. Sasa kuna wengine Mungu kawafadhilisha, wallahi hata angeruhusiwa kuoa wanawake 100 angewaweza kiuwezo. Hizi zote ni fadhila, hatufanani hali. Basi vitu vingi amevifadhilisha Allah. Walaqad faddala Allahu ashya ala ashyai, kuna majambo Mwenyezi Mungu kayatukuza mengi. Mfano, faddala Allahu jabalan ala sairil jibal, milima ni mingi. Kuna mlima Kilimanjaro kwa hapa kwetu, kuna mlima Meru huko Arusha, na milima mingi duniani. Lakini kuna mlima mmoja tu Mwenyezi Mungu kaufanya ni mtukufu kuliko milima yote. Ala, elewa, ala, zinduka, ala, fahamu ni mlima gani huo? Fahuwa Jabal Uhudin. Huu ni mlima Uhudi. Huu mlima Uhudi ukienda nchi ya Maka unaukuta. Kuna kama kilomita 400 mpaka unauacha unaenda Madina. Mlima Uhudi. Huu mlima Uhudi chini yake wamezikwa sahaba wengi sana. Mlima Uhudi ni mrefu sana kwenda hivi na kwenda chini pia umezama. Na kwa taarifa yenu, ule mlima sisi Waislamu unatupenda, Mtume anasema, na hata sisi tunaupenda. Wewe utaenda Maka usiende mlima Uhudi? Ushawahi kumuona haji hajaenda? Yaani kuna mwingine hajaona pa kuomba dua anaenda kuombea Uhudi pale. Piga basi hiyo picha, hizi ikhlasi nazo zina mambo. Piga basi shehe wangu nachoka mikono, piga basi. Alafu akishapigwa cha anaachia Tanzania. Hiyo unajua wapi hiyo? Uhudi yenyewe hiyo. Huu mlima una fadhila kubwa sana. Mwenyezi Mungu kauheshimisha na umepigiwa mfano katika mambo ya kheri. Atakayefanya jambo dogo kama mdudu chungu kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu atamlipa amali nzito kama mlima Uhud. Umepigiwa mfano sana, umepigiwa mfano, na damu nyingi za Waislamu zilimwagika chini ya mlima huu. Huu umefadhilishwa. Wafadhala Allahu ma'an ala sairil miyah. Halafu hata maji yako mengi jamani. Kuna maji meusi inaitwa Baharul Mayyit, Black Sea. Kuna bahari nyeusi duniani, hapo hata meli haipiti hapo. Watu wa Sodoma na Gomora waliangamizwa hapo. Watu wa Luti, mfalme wa dunia Iskandari, Alexander. Wayasalunaka an Dhil Qarnain, anaitwa Dhul Qarnain, ana pembe mbili usoni mwake. Iskandari alokwenda mashariki ya dunia na magharibi ya dunia peke yake. Unaona mchezo? Yaani yeye anajua ghurubi shamsi wa shuruqi shamsi, anajua pale jua lina peke yake jamani, peke yake anajua jua linapochomoza pakoje, anajua huyu mfalme. Na jua linapozama, Allah asema taghrubu fi ainin hamiatin, linazama kwenye chemchemi ya matope, yani linapozwa. Jua si mchezo habari yake. Umeelewa vizuri eh?
Basi huyu mwamba amefika sehemu hapo jua linapozama na akapitiliza, anaitwa Dhulkarnain. Lakini jina zuri sana anaitwa Alexander. Alexander. Lakini sisi tunamuita walillahi alhamdu Iskandariyun. Na kuna nchi za Skandari ndio Misri yenyewe. Mu Alexander ni mti Sheikh. Huyu mamake alikuwa na maradhi ya kunuka mwilini, toa harufu mbaya. Haya nao ni maradhi. Na wataalamu, kuna mti wa mu Alexander, inshallah kheri, ukiutumia utakuwa hunuki tena wewe. Sawa eh? Kweli akaoga kama ni magome akawa hanuki mama yule. Ile shukurani yake akazaa mtoto akamuita Iskandari Dhulkarnain. Sawa eh? Iskandari akamuita Alexander. Lakini jina la Qur'ani inaitwa Dhulqarnain. Dhulqarnain maanake karni ni pembe, maanake ana pembe mbili. Usoni mwake alikuwa anaonekana na vinundu viwili, milima miwili. Kuna watu wako hivyo eh? Kuna mwingine ana komwe lile, sawa eh? Jabha. Lakini kuna mwingine ana kama pembe usoni. Sasa alikuwa anaonekana hivyo. Lakini wengine watasema sio sababu. Sababu ya kuitwa Dhulqarnain, pembe mbili, maanake ana pembe ya mashariki ya dunia na pembe ya magharibi ya dunia. Alienda yeye Dhulqarnain. Sawa eh? Sasa huko alikotokea huyu ndo amiri wa maburushi. Ni mfalme huyu, lakini muumini. Alikuwa na mali hatari. Anashika namba 2 kwa dunia kiutajiri. Tajiri wa mwanzo ni Sayyidina Suleimani bin Daudi. Wa pili ndo huyu. Sawa eh? Suleimani alikuwa anatisha. Wakati tunakuja hapa tulikuwa tukisikiliza mashindano huko, kuna suratu Sad. Kuna aya ilitajwa wakati tupo ndani ya gari, inasema ghuduhu hashahar. Alikuwa na ndege ghudu na rawah. Ghudu yani ni ule muda hata jua halijapambazuka, yani dakika kadhaa tu hivi. Alikuwa akienda safari ya mwezi mzima. Alikuwa na busatu khashab, busatu la mbao na viti ndani yake, ndege ya upepo. Walikuwa matajiri kweli kweli. Mwingine ni Dhulqarnain. Sasa kuna bahari nyeusi na kuna Red Sea, Baharul Ahmar, bahari nyekundu nzito. Na kuna maji mengi mengine, maji ya Pemba. Mnajua maji ya Pemba? Wenzenu wanagombania maji ya Pemba huko, yanaponya. Na maji mengi, kuna maji ya shoko, ya kibweta, ya chemchem, ya mto, ya bahari. Sasa maji yote haya, kuna maji ambayo fadhala Allahu ma'an ala sairil miyah. Kuna maji ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani katika suratu Baqara, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu ithnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu. Hiyo kuna kisima huko Masri, wanasema ukiogelea upele wote unatoka. Hii ni chemchemu ambayo Nabii Allahi Musa, ni jiwe liko Masri mpaka leo, alilipiga bakora likatoa maji chemchemu 12 za kabila la Bani Israili. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila likajua tunanywea wapi. Kuna maji hayo. Sasa maji yote haya cha mtoto, kuna maji yametukuzwa ala, na maji yenyewe haya ma'u Zamzam wa Zamzam tajiri, ni maji ya Zamzam. Haya maji ya Zamzam, haya maji yote, nisikilizeni vizuri, maji yote yametoka sehemu hizi, ni mito hii miwili. Mto wa mwanzo ni mto Nile, umetokea peponi, yani ukitoka pale Sidrati Muntaha, lile jiti kubwa lile, alladhi yantahi kulli shay, kila kitu kinakomea pale. Kuna mto mkubwa, huo mto unaitwa mto Nile.
Huo mto Naili huo umeshukia mpaka Masri, umeenda mpaka Rufiji, mpaka Rufiji upo mto Naili. Mimi nimesafiri nimeenda, nafikiri ni Mwanza upo bwana. Kuna kipindi tulikatazwaga tusichote maji na Masri Mwanza kwamba maji yao yanapungua. Huu mto Naili huu ni mto una historia kubwa. Zamani kulikuwa kuna itikadi mbaya, ilikuwa ule mto ukipungua, alikuwa akichukuliwa mtoto wa kike anaenda kutoswa mle, anauawa. Sawa eh? Au ukiacha kutoa samaki wake. Alishtakiwa Amir al-Mu'minin Umar, akaambiwa watu wanauana kila mwaka, wanatoa kafara kumdumbukiza binti mbichi mwali, anauawa kwa sababu mtu hautoi nafaka zake samaki. Hebu nenda kaongee na mto. Umar alikuwa, ukisikia maana ya khalifa, kila kitu kina, yani kula shay'in, kila kitu kimeumbwa li khidmati linsan wal insanu li khidmati llah, kila kitu kimeumbwa kumtumikia mwanadamu. Kwa hiyo hata ardhi kwa ajili yetu na sisi ni kwa ajili ya Allah. Hata siku moja ardhi ilitetemeka, Umar aliweka mguu wake tu akaiambia ardhi, wewe ardhi, hivi sikufanya uadilifu katika mgongo wa ardhi? Aliposema tu hivyo, tetemeko likaisha. Mimi na wewe subutu uone mujahidina wa nguvu, lakini uko Uturuki unasikia katika mguu shehe bwana alikuwa anasalisha tetemeko. Ujawa na uadilifu wa kutisha. Mnamjua Tamimu Dar radhiyallahu ta'ala anhu, Tamimu Dar sahaba huyo. Madina ilitokea volcano pale, unajua volcano, ule moto wa uji ule, hatari ile imetokea pale volcano. Akamwambia Tamimu Dari, wapo kwenye shura tu sahaba, Tamimu, angalia hiyo huo moto ardhi unafanya fanya fujo, hebu kazime. Kachukua jiwe tu, ambe we, hebu acha fujo zako hapa. Masahaba amekaa anafanya vikao vya dini. Ulama wanasema Madina haitotokea volcano mpaka kinasimama kiyama. Umeona maneno hayo? Sasa Umar akasema huo mto hautoi samaki, mimi sina time ya kwenda huko bwana. Kaandika barua tu, we kama umejiumba mwenyewe basi kausha bania, lakini kama amekuumba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, toa samaki watu wale. Aya, katupeni barua hii. Hizo samaki zake mpaka leo shehe wangu, yani tunakula tu. Sasa mto Naili umetokea kule, hizi chemchem zote zilizobakia ni Naharu Hindi, ni mto mwingine, chemchem zote zinazotoka toka chini, ila kuna maji mengine usiyajumlishe katika maji hayo. Haya maji ya aina yake hayatokani katika mikondo hiyo pengine. Haya maji Nabii Allah Ismail alilia ule utoto kwa sababu kiu ilimbana, mtoto wa nabii, mtoto wa kipenzi cha Allah. Yaani Nabii Allah Ibrahim ni kipenzi cha Allah. Hata wakati tunakuja katika tahfidhi huko katika michuano tumesikia watakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Ibrahim ni kipenzi cha Allah. Siku miongoni mwa siku Jibrail, Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema lima takhadha Allahu Ibrahima khalilahu, kwa nini Mwenyezi Mungu kaamua kumchagua Ibrahim kumfanya kipenzi? Anamuuliza malaika Jibril. Jibril akamwambia liit'amihi ta'am ala almasakin au ala almiskin, kwa sababu ya kulisha kwake maskini, yani ni mlishaji. Hata hichi kipindi cha Ramadhani itakiwa tulishane sana, yani ukilisha watu unakuwa kipenzi cha Allah. Tumeelewa sawa? Ukilisha watu unakuwa kipenzi chake nani? Kipenzi cha Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittakhadhani Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahim, kama alivyomfanya Ibrahim. Kwa sababu Mtume naye kana la yaruddu yadi saili, alikuwa harudishi mkono anayemuomba. Hasa Ramadhani alikuwa ajwada nas, karihi, alikuwa mkarimu kama upepo. Yani ukija lazima akupe, na kama hakupi anakuonesha njia.
Anakuja mtu mmoja, ya Rasulullah, uridu, uridu, nipe, nipe. Mtume akaangalia hana kitu, akachukua shoka. Akamwambia, mwanangu, utaomba mpaka lini? Shika kachenje kuni upate riziki. Mara nyingine anakukopea mpaka baadaye anaapa, wallahi sina kitu. Alikuwa mtoaji, akawa kipenzi cha Allah. Sasa kipindi hichi cha Ramadhani kuna kitu kinaitwa ithar na kuna kitu kinaitwa ihsan na kuna kitu kinaitwa uadilifu, adala. Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan. Uadilifu uko kama ifuatavyo. Sawa, eh? Watu wape haki zao. Uwe mwadilifu. Uwe ni bosi katika kazi zako, huyu unamlipa 200,000 au 300,000 na huyu umlipe, ndo uadilifu. Lakini kuna kitu kinaitwa ihsan. Ihsan iko kama ifuatavyo. Mtu mshahara wake ni 300,000, unaambia mshahara wako huu hapa 300,000, alafu na kuongeza 310,000. Hii 10,000 ni ziada tu, hii ni ihsan. Hii ihsani ni jambo kubwa sana. Maana ya ihsani ni kumpa mtu kitu bila kuomba. Kwa hiyo ihsani imeamrishwa katika mambo mengi. Angalia, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mungu katangaza aabudiwe yeye na wazazi wafanyie ihsani. Yani ihsani ni kuwapa kitu hata hawajakuomba. Lakini kuna kitu cha tatu kinaitwa ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hii ithari hii nafikiri walibakia nayo masahaba tu. Tumuombe Mungu nasi atupe ithar. Maana ya ithar ni maisha ya kujinyima. Kibaya nile mimi, kizuri ale fulani. Hapa napo si mchezo. Na leo hebu tuijaribuni ithari katika, ukisikia ule muadhini wa magharibi, Allahu akbar, Allahu akbar, manake kuna mtu kakaa na tende anasubiri, shekhe saa ngapi? Dakika ngapi? We utaumia shekhe. Huyu anaweza manake ule wakati wa kuftari inatakiwa umtangulize mwenzio. Umeona ithari hapa? E bwana, chukua maji, chukua tende. Lakini ithari ya shekhe, lete hapa, lete. Ushapewa na zingine unazo, sasa mpe moja, ngoja shekhe, ngoja shekhe. Ithar ni kitu muhimu sana, kwamba watu wote washafungua kinywa, bado mimi shekhe, kula na wewe, nipe nipe, shika shika shika, subutu. Huyo mgawaji mwenyewe kwanza vyake kaweka pembeni, tena sije nikaja kosa bure. Kuna mzee mmoja zamani alijifanya anaijua ithar, kachukua chakula, umeona, kachukua chakula akaficha cha kwake pembeni. Kwanza siku ya mwanzo akasema ana ithar, si akaona jungu kubwa la chakula. Sasa anafuturisha watu, jambo zuri. Jamani, choeni mufuturu jamani, chota chakula watu wale wageni wa Mungu hawa, kila si ndo tushashiba. Ni kweli, na yeye kafunga, na chakula siku hiyo kilikuwa kizuri, si mchezo. Basi watu ile kuftari vurugu, wakala wakala wakala, tuendelee tuendelee. Watu, mzee kaa ule, nyie kuleni msiwe na wasiwasi. Mzee kachachamaa ile kuleni, kumbe kinakombelezwa huko hakuna kitu. Ile kurudi huku, haya niweke na mimi nipate kuftari sasa. Ambia kimeisha. Astaghfirullah alazim, kimeisha chakula kitamu namna hii. Hata we mke wangu mimi nikajua ushakula. Lo, akafuturu maji siku hiyo. Alisikitika kweli kweli. Akaumia. Akaambia lakini hii ndio sifa ya masahaba kujinyima. Ambia mimi sijatia nia hiyo, wale na mimi nile bwana. Kesho akaandaa iftari nyingine. Alipoandaa iftari nyingine akasema ya kwangu niwekeni pembeni kabisa. Akachukua kila kizuri, nyama, sambusa, bagia, kinanukia, biriani, akaficha kule kwenye sanduku kule. Ile ameficha kwenye sanduku, Muda wa kuftari kama jana, jamani, twende twende tule tule tule. Watu wakala. Imam mzee, nyie msiwe na wasiwasi, anajua amehifadhi. Wahuni sio watu wazuri. Na kwenye chakula bwana, hata masela utakuta hata kama hawajafunga. Walipokuja pale wahuni wakamtaimu mzee wa watu, kashawafuturisha, wakaenda kufungua na kile chakula chake alichoficha, wakala chote, alafu akamwekea ugali dona na maharage. Yaani mtu aftari ugali, alafu akaweka pale mbwembwe zote zile, anamaliza kuftarisha, anaenda kukaa, hebu niletee hicho cha kwangu. Akavuta ile draw, ile kuvuta, akuta bonge la ugali mkubwa mkubwa. Akaona ya macho hayaoni nini, hebu nifunge kwanza, mbona sielewi. Kufungua mara ya pili, ugali bwana. Akaona wale masela wamekaa pembeni pale, wanapeana tano, wanakauka kucheka. Wameniweza wale. Akawasogelea karibu pale akiwa anawalaani, ambia ndio maana miongoni mwenu mnazaliwa mazeluzelu hivi hivi. Kulisha kumemshinda, kwa sababu watu wengi wanapenda chakula. Unaona ule mwezi wa Ramadhani, ile mwezi umeandama, ulisikia makelele kwamba kesho tunafunga? Ulisikia makelele? Yaani kimya kimya, Sheikh, kesho swaumu, yaani kimya kimya. Lakini mwezi uandame wa kula mchana, la, umeandama mwezi, mwezi, utasikia vurugu kweli kweli. Siku miongoni mwa siku, shekhe mmoja akasikia mwezi umeandama, ataka akatoe taarifa, na ana furaha ile furaha, manake mwezi hata wale wasiokuwa Waislamu wanafurahia mwezi ukiwa umeandama. Mwaka juzi mimi nilioneshwa mwezi na asiokuwa Muislamu anafurahi, hata sijui anafurahi nini. Dada mmoja ya Kikristo, usazi uoni, angalia pale kidogo tu hivi, jamani jamani, Yesu wangu. Yesu wako anafanya nini hapa kwenye mwezi hapa? Nikautizama mpaka nikauona. Unajua ukiuona unafurahi, kwa hiyo kesho yani kula tu. Sasa shekhe mmoja, ule mwezi umezibwa na kuti, yaoni vizuri, kauona teja bwana, ai bwana kitu ile pale. Shekhe anaoneshwa sana yule teja. Allahu wa faddala Allahu yawman ala sairil ayami, lakini pia Mwenyezi Mungu akafadhilisha siku moja juu ya siku zote. Hii siku ina utukufu sana hii. Haitwi Jumamosi wala Jumapili wala Jumatano, wala haitwi Jumanne siku ya wachawi, sijui wameambiwa na nani ni siku yao. Ala wa huwa yaumu Arafa. Hii ni siku ya Arafa, siku baba yetu Adam na mama yetu Hawa alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam walikutana. Hii ni siku tukufu sana, ndio maana tunaifunga siku hii. Allah ameipa izza na sharafa, siku kubwa sana hii. Allah kaipa heshima, kaifadhilisha siku hii. Umeona eh? Wafadhala Allahu baladan ala sairil bilad, na mji mmoja Mwenyezi Mungu kauheshimisha, kautukuza kuliko miji yote dunia nzima. Hata China ioni ndani, wala Marekani wala Tanzania. Ala wahuwa wahia Makkatu, Makkata almukarrama. Hii ni nchi ya Maka. Maka ni nchi tukufu sana na ina matukufu mengi, na Muislamu kama hajaenda Maka, inna lillahi, lazima mtu awe na chachu. Angalia, atakayefia Maka na Madina anafufuliwa katika wenye amani. Alokufa Maka achana naye. Hii nchi tukufu, yani wewe ukikanyaga Maka tu, ukiswali pale sala moja daraja 100,000. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, Mungu amepajalia pale pahala pa kufikwa na watu na ni sehemu ya amani. Yani Maka Hata kumuua mnyama uruhusiwi, hata kukata miti ovyo iruhusiwi, hata kuokota kitu kilichodondoka huruhusiwi. Yaani Maka hata hao mahujaji wakienda pale, cha mwanzo ni semina, nidhamu. Faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Anaenda Maka kwa ajili ya kukusudia hija, fala rafatha, kwa heshima ya pale, hata kuingiliana ingiliana kimaumbile hakuna. Wala fusuqa, kusema maneno machafu, lugha chafu. Yani mtu akikukanyaga pale Maka kwenda kuhiji, yani mtu kakukanyaga wewe ndio itakiwa umuombe radhi, na kakukanyaga wewe. Sasa yeye alokukanyaga si atakusujudia kabisa? Ndio maana unakuta pale Maka dunia nzima, wa idh ja'alna albaita mathabatan linnas, pahala pa kufikwa na watu. Wa Nigeria wako pale, wa Turkia wako pale, wa Tanzania wako pale, wa Kenya. Yani hakuna mkusanyiko mkubwa duniani kama huo. Lakini utafikiri ni watu 10 tu, wala usikii matukio. Huku kwetu utasikia tu sijui kuna timu fulani inacheza, sijui kuna chama fulani kina kinyang'anyiro cha ushindi na kura. Umo umo unasikia watoto wamebakwa, au sio? Mwingine akachomwa kisu na polisi wanalinda. Lakini Maka mkusanyiko ule utafikiri watu wawili tu. Mtu hajaenda kubaka wanawake. Tena wanawake mnachanganyikana nao, waweza usali hapa mwanamke anasali mbele. Lakini aloenda Maka haoni wanawake. Wala jidala fil hajj, wala mazozano, wala kuhutubia, yani kuchumbia, wala kuposa hakuna. Yani kule hakuna kusema mwana bora tumekutana hapa tu, hakuna kutongoza siku hizo, adabu. Alafu sasa anasema Nabii Allah Ibrahim, Rabbi jal hadha balada. Ndio tukaelezea aina za tende. Yani kuna tende ukila hata uchawi unaondoka, unajua hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kulikuwa kuna tende maalumu ndo anafuturu, sio kila tende tu. Si unaona hata Waislamu walivyohamia wapi? Walivyohamia Madina, kukaja maneno Mayahudi wamewaloga wanawake wa Kiislamu hawatozaa watoto wa kiume. Maana washapiga vita wameshindwa, ili kuua Uislamu waroge sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wanawake wote wale tende ya Ajwa, na hii ya Ajwa ni Madina, ardhun dhatu nakhlin, ndio ardhi yenye mitende kweli kweli. Walipokula alizaa bintiye Sina Abubakar ni Siddiq, wa hiya Asma bint Ababakarin, ambaye aliolewa na Sina Zubair ibn al-Awwam, wakampata mtoto anaitwa Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, vidume vilivyobashiriwa pepo hivyo. Kwa hiyo nchi ya Maka Allah ameifadhilisha, na ndo alozaliwa mtume bwana. Wafadhala Allahu, na Mwenyezi Mungu akafadhilisha. Amefadhilisha nini Allah? Shahran ala saili shuhur, ala wa huwa Ramadhan. Na Mwenyezi Mungu akautukuza mwezi juu ya miezi mingine, huu mwezi wa Ramadhani. Sasa huu hapa ndo kabisa anasema ar-Ramadhanu baina shuhur kayusufa baina ikhwati. Yani mwezi wa Ramadhani ukiukompea na miezi mingine ni sawa na kumfananisha Nabii Yusufu na ndugu zake. Fakama anna Yusufa ahabu ila auladi Yaqub, kama vile Nabii Allah Yusuf alikuwa akipendwa sana na baba yake Yakubu, fakadhalika Ramadhanu ahabu ila allami alghuyub, basi na Ramadhani inapendwa sana na yule mjuzi wa mambo yaliyofichikana Allah. Fakhtara Allahu Ramadhan baina shuhur, Mwenyezi Mungu kaipendelea sana Ramadhani. Hii Ramadhani ameipendelea. Annahu ruknun min arkani lislam, kaifanya ni nguzo ya Kiislamu Ramadhan. Annahu unzila fihi alqurani, kaifanya ndo iliyoshuka Qurani hii Ramadhan.
Annahu alhasanati fihi tatadhaafu, kaifanya kila kitu kina mithawabu mingi. Atakayesali sunna amesali faradhi, atakayesali faradhi fakaannama adda 70 faridha, huyo ametekeleza faradhi 70. Haya huyapata isipokuwa Ramadhani. Tena wafadhala Allahu lailata ala sairi layali, na kuna usiku Mwenyezi Mungu akauheshimisha juu ya miusiku yote, ala wahiya lailatul qadr. Na wa usiku wenyewe uliofadhilishwa ni usiku wa cheo, ni usiku wa Lailatul Qadri, wenyewe unapatikana ndani ya Ramadhani. Angalia Ramadhani, Mungu kaipenda sana Ramadhani, imeshushwa Qur'ani ndani yake, lakini Ramadhani ina usiku mmoja ambao usiku huu ni miusiku 1000, ni sawa na miezi 1000. Ukipiga hesabu unajua ni sawasawa na siku ngapi? Ni sawasawa na miaka 83 na miezi 6. Usiku mmoja, madakika tu Sheikh, na wa mwisho kwa Allah. Sasa hii Ramadhani hii imekuja, wanasema ihris ala taa wahdhar min almaasiya, yani katika hii Ramadhani jibidishe sana taa, soma Qurani sana, toa sadaka na zaka, alafu jitenge na maasi. Amsika alaika lisanaka, zuia ulimi, kwa sababu hichi ndio kiungo cha mwanzo. Ulimi una dhambi 5. Ulimi una dhambi ngapi? Ulimi una dhambi 5, lakini una madhara 80 na kitu. Wanachuoni wanasema, mmoja anasema ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thuban, chunga ulimi binadamu usije ukakuuma, huyu nyoka hatari. Dhambi ya mwanzo ya ulimi alkidhbu, uongo. Alkadhibatu haramun walau kana mudaha, urongo ni dhambi hata uwe wa utani, hauruhusiwi uongo. Uongo jitenge nao. Kuna watu wanadanganya mpaka ndani ya Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Sina Bukhari asema, man lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. Mtu ambaye hajaacha kuongopa ndani ya Ramadhani bado anadanganya, basi Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu huyo kuacha chakula chake, kuacha na kinywaji chake, kwa sababu ameshindwa kucontrol dhambi ya uongo. Tuweni wa kweli, ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'as sadiqin law sadaqa Allahu lakana khairan lahum. Wanasema nzimil haq, simamisha ukweli, na ukweli una nguvu kwa sababu ni jina katika majina ya Allah. Allah anaitwa Al-Haq. Kwa hiyo Al-Haqu ya'lu wala yula alayhi, ukweli uko juu, hakuna juu ya ukweli. Alafu Mtume anasema inna sidqa yunji, ukweli unaokoa. Ukitaka uokoke, kuwa mkweli tu. Ukweli unamweka mtu huru. Tena nikwambie, si unaona hata sheria za ndoa, miongoni mwa mambo miko kwa wanandoa, yule mwenza wako usimdanganye, mweleze ukweli, hata kama utamuumiza na hata kama wewe utakukosti. Hata kama umeongeza mke wa pili, usimfiche, mwambie. Wanasema mchane live. Hata kama ule ukweli utakukosti, maana kuna ukweli utakupelekesha, kuliko akija kujua yeye mwenyewe baadaye, linaweza likavunja ndoa. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya watu waongo waongo. Hata siku za kuoana, kuwa mkweli. Wanasema afadhali ujenge kwenye ndoa, uvunje kwenye uchumba. Kwa sababu watu ni waongo, mtu anajenga kwenye uchumba, anavunja kwenye ndoa.
Maanake mtu anaenda na fake life. Akifika anatuna, kwanza anatafuta kanzu kama hii. Ah, shekhe huu mkwaju huu. Bwana nataka nikapose sehemu ni azime. Ambia makaseti. Sawa eh? Anaazima kitanda, anaazima tai na suti. Yaani mtu anaenda kuazima nguo, anaenda kuazima bodaboda au gari. Kwa nini? Kuna binti wanamfuatilia sehemu. Wewe hapa vipi hapa? Hichi kikofia kiko sawa? Hapo huu mchebe, ndevu anaziita mchebe. Unaonaje ziko poa poa au nitoe shehe wangu? Huo uchumba tu huo. Haya basi niazime hiyo milioni. Usije ukaenda sitoi, nampa buku 10 tu yangu si 10,000 hapa. Lakini lazima kazi hiyo ni fake life. Anaenda na gari Alphard hapo kaazima. Hata honi ilipo hajui, anamtafuta mtu wa kumuendeshea, shehe wangu nitakupa 5,000. Kuna mtoto namfukuzia hivi. Wakifika kule binti wa watu wanajitutumua, washakuja huyo mchumba keshakuja. Basi mzee anaingia na tai yake au na kanzu lake, mambo super. Anashuka anaanza kumwambia mtu, funga milango ya gari, ushafunga eh? Utafikiri lake si lake, muongo. Unafanya kazi gani? Ah, kwenye kampuni fulani hivi. Kampuni fulani hivi, mimi ndio niko pale. Akifika pale anadanganya, wanakula, wanakunywa, binti yatu pengine kasoma. Kisha baada ya hapo anatoa zile milioni zile, yake ni 10,000 tu. Utaweka vocha, ukihitaji nyingine naambie, huna hata nyingine Sheikh. Utasikia baby, una gari nzuri. What a nice car. Gari, hii gari nzuri. Ambia hii ni ya kwangu lakini nimeagiza nyingine. Nitakuachia hii hapa, wewe utatembelea nikisha kuoa, alafu mimi nitaendea kazini hiyo nyingine. Basi binti watu moyo unakunjuka, huyu ndo wa kunioa, wale wenye tamaa ya mali. Mimi nakumbuka kuna binti simtaji jina, nilienda kumposa chuma chuma kweli, chuma chuma kweli. Kufika pale kwanza nikijiangalia shehe wangu kavaa yeboyebo zimepasuka katikati. Nikaingia na mabawa yote. Haya, vipi shughuli zako? Nikamwambia mimi katika wanaozugazuga tu hapa. Vipi maisha yako? Wallahi nilimwambia kitu hawajaamini. Nikamwambia bwana, katika wanaume maskini duniani namba moja hii sura hii. Mi maskini wewe, yani mi maskini hatari. Basi kwa kitendo kile wallahi walinikubali. Sema huyu sasa ndo mwanaume. Mwingine akaja pembeni ambia hata sio maskini wa hivyo, huyu fundi bwana ateza magari bwana. Gari kaja akaipaki kule chini. Umeelewa hiyo habari hiyo? Mahari, we angalia tu utakachoweza, kama ndo hizo kul wallahu tatu tusomee mambo yaishe hapa. Kuwa mkweli. Kwa hiyo jambo la mwanzo wanasema nzimil haq, akrimi dhaifan, kirimu wageni ndani ya Ramadhani. Said muhtajan, saidia sana mwenye kuhitaji. Mara nyingine unakuta watu ukipita wanaomba barabarani, ndo wahitaji wenyewe, wape. Ukful yatiman, mlee yatima, miezi yote hujatoa mchango. Irham dhaifan, mhurumie mtu mnyonge, hata ana mizigo msaidie. Waslih baina mutakhasimataini, suluhisha kati ya wagombanao wawili, waweke chini. Usione tu nimepita nyumba fulani humo bwana, watu wana, nimesikia humo wanatishiana kutiana kisu, we zama humo. Hey, jamani mimi vipi jamani, kwema huko? Hayakuhusu. Yananihusu, yananihusu. Mimi nimekuja an amlau ardhu Adalan wa ihsana. Mimi katika duati almuslimina, katika walinganiaji wa Kiislamu, sifa yao ni kuijaza ardhi uadilifu na wema. Nimeona hapa mmekanana, mnagombana, mmeachwa na marehemu baba yenu, mnagombania nini? Ustadhi njoo kaa kwa kiti basi ustadhi. Huyu hapa kamtukana dada, sijui kwa sababu basi waslih baina mutakhasimatain. Imekuja sura kabisa, sura Anfal, yasalunaka anil anfal qul kulil anfal lillahi walirrasul waslihu dhata bainikum. Katika min azmi al-umur au adhaimi al-umur, mambo makubwa ya kuazimia as-sulhu baina mutakhasimatain. Ukimkuta mtu kagombana na mke wake kawasuluhishe, sio utongoze. Maana kuna wengine, huyu mume wako naona hata hakufai huyu. Huyu hakufai, bora hata uishi na mtu kama mimi. Wasuluhishe. Kun khadama lilmuslimin, kuwa mtumishi wa mambo ya Waislamu, usione udhalilifu. Safisha vyoo, changisha sadaka msikitini, toa mawaidha, safisha makapeti, jenga msikiti bila kutumwa. Khadama lilmuslimin, fanye khidma, hasa kipindi hichi sisitiza. Wamsah ala rasul yatim, shika nywele za yatima mpanguse, unaokota miji thawabu. Laqamun tudfa'u naqama, tonge moja linazuia nakama za Mwenyezi Mungu. Lisha watu. At'im jai'an, mlishe mwenye njaa, usimwache hivi hivi, usikubali kumwacha hivi hivi. Kwa hiyo isipite siku, fanya kheri, kithirisha kheri, tenda kheri, saidia watu, kuwa ajwada nas, badilika, onesha akhlaki zako katika Ramadhani, toa, usiwe mkavu, usiwe mbakhili sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiri funga ya saumu ni funga ngumu nzito, lakini ametupromise atatufurahisha Mwenyezi Mungu. Hata Mtume anasema asaimu laha farhatan, anayefunga ana furaha hizi mbili. Enda fitrihi, ule muda wa kuftari, kile chakula Mungu hukitia ladha ya ziada, na kwa ile kubaki na njaa unaenjoy. Na kuna vyakula havipatikani mpaka Ramadhani, uji, futari hizi. Nani anauchukia muda wa kuftari? Hakuna. Ile kukaa tu mkikusanyika kwa pamoja ni ladha, maji ni ladha. Sasa unakuta pale unapata furaha, yani kuna happy, kuna furaha fulani hivi, kuna surur, kuna saada. Hapa unapata furaha. Haya, niambieni, Mungu na mtume wamedanganya, hakuna furaha kuftari? Nani ananuna wakati wa kuftari? Mtu mmoja alimweka kofi imamu kwa kuchelewesha muda wa kuftari magharibi hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mtu mmoja anasema hivi, anavyoenda na haya mahadhi ya tajwidi, hajui huu msimu ni msimu gani, au ndio uvute namna hiyo, unaona umehifadhi. Wala dhalin. Baadhi hawajaitikia wamenuna bwana, na hao walioitikia wamemuonesha ujumbe amen. Ile hakuna kitu kama hichi. Sasa si akanyamaza, aka bismillahir rahmanir rahim, akasita kama kasahau. Jamaa akakumbusha, we kul huwallahu. Kwani alipiga kul huwallahu? Kapiga fafataha Baqara, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna. Watu qiyama. Bwana akapiga mpaka alif lam mim, anakuja tena sayaqulu sufahau minan nasi. Watu wakiangalia isha inakaribia, ujue hii.
Alafu anasahau sahau. Mzee mmoja alisema, shekhe, utanikuta nimetangulia bwana. Alivyotoa salamu, asalamu alaikum wa rahmatullah. Kijana mmoja akashindwa hivyo kuja akamtandika kofi la maana. Futari zenyewe wengine za kugombania huko, ushapoteza dira. Akaenda kushtakiwa kwa kadhi. Kweli ujue, akaenda kushtakiwa kwa kadhi. Maanake alivyomaliza ile sala, kabla hajampiga imamu akaamka, anasema waumini, salamu alaikum. Watu wa alaikum salam, wamekaza jicho. Anasema nini huyu? Samanini Waislamu, samani umesahau kama Ramadhani au ansikilizeni, turudieni swala, kumbe nilikuswalisheni bila ya udhu. Kijana anasema subiri wewe, tandika kibao cha maana. Kijana akakamatwa kwenda kushtakiwa kwa kadhi. Kadhi akataka kumhukumu kijana, ambia nyie vijana mnajua bange hizi, wewe unampiga imamu kwa kusalisha tu. Akaambia ametufanya vibaya bwana, si utaka tukafuturu mpaka inakaribia isha, akatuswalisha kirefu. Alivyomaliza sala afu akatuambia turudie, kumbe ametuswalisha bila ya udhu. Yule kadhi asema wallahi hata mimi ningekuwepo tungempiga sote imamu huyo, hana maana huyo, tungempiga sote imamu. Kwa hiyo saumu hii ni ngumu. Sasa Allah amesema wagonjwa wapumzike, wasafiri walipe siku zingine, wanaonyonyesha kama hawawezi, sawa na wenye mimba pia wametajwa katika masaili. Halafu akatuambia tukiushuhudia mwezi tufungeni. Sharia ndio ilivyo, ukishuhudia, ukisikia, funga. Na usiwe kila siku wa kusikia tu mwezi, sawa Ni sunna kufunga kwa kuusikia, ni sunna kwa kufunga kwa kuona pia. Isiwe kila siku wewe unasikia tu, utauona lini? Umeelewa vizuri eh? Haya. Halafu hapo katikati Mwenyezi Mungu akatuletea kheri, akatuamrisha tumtakbiri yeye, waliyukabbiru llah walitukmilu liddata walitukabbiru llah, tukamilishe idadi za mwezi, tusiache. Kuna watu anafunga baadhi ya siku anaachia tu, anaachia tu kwamba mimi siwezi usiache mpaka uwe na udhuru kweli kweli, usiache kabisa. Walitukmilu lidda, kama tunatakiwa siku 29 hakuna mjadala, kama ni siku 30 ndio umeandama mwezi tumalize. Alafu tumtukuze Mungu kwa maana hizi mbili na kuendelea. Kumtukuza Mwenyezi Mungu ndio hizo adhkari, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfir, zisomwe, au walitukabirullah, hiyo idi inayotusubiri kesho kutwa, Allahu akbar, zote hizo tufanye hizo, alimradi tu tumtukuze Allah. Halafu hapo katikati tukahimizwa tuombe. Hichi kipindi hichi ile wa idha salaka ibadi, hapa tukiomba mambo mengi yalokwama kwama yatafunguka. Hapa Mungu katukumbusha jambo kubwa sana, tusisahau kuomba. Halafu hapo mbele akatuambia usiku wa saumu, usiku wa saumu tumehalalishiwa wanandoa sasa kusogeleana. Mambo matatu usiku ruhusa, hata yatabayyana lakumul khaytul abyadhu min alkhaytil aswad min alfajr thumma atimu siyama ila al-layl. Sawa eh? Mambo matatu ruhusa, kukutana na mke kama unaye usiache. Tena ndani ya Ramadhani unapata ujira zaidi. Sawa sawa, usiache. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kula. Jambo la tatu, kunywa. Usiku tule, tunywe, tuchanganyike na wake zetu. Tena wakataballahu wabtaghu ma kataballahu lakum, patilizeni vile ambavyo Mungu ametuandikia. Sawa eh? Mambo haya mawili, kupatiliza ni kukutana wanawake zetu, hilo la kwanza. Au kupatiliza pengine Mwenyezi Mungu akatia kheri usiku huo ukaandikiwa kupata mtoto, bila shaka atakuwa ni mtoto mwema, kwa sababu ile miji shetani imefungwa. Kwa hiyo hizi ni fursa, msiziwache, usiziwache. Na zamani ilikuwa imezuiliwa hiyo, lakini baadaye ikaruhusiwa. Kwa hiyo tuwapate wake zetu. Halafu baada ya hapo kuna mambo haya ya itikafu. Tukiweza basi tufanyeni itikafu. Tumeshindwa itikafu, ili kumi la mwisho mtu asikose, tulitafute msikitini.
Na usije msikitini kwa sababu ya daku. Maana kuna mwingine anakuja, imamu, nimeshafika hapa leo, vipi tunakesha? Kama kawaida, utafikiri mcha Mungu. Anauliza daku lipo? Daku lipo? Anaambia watu hawajachanga, hamna daku. Inshallah mimi nitaenda kukesha nyumbani. We haenda lala huyo, hata haendi kesha huyo. Kwa hiyo hichi kipindi hiki tujitahidini tusikose, na mtu ajitahidi Ramadhani ikiisha madhambi yake yameondoka. Cha kuhimizana cha mwisho, isipite siku mpaka uwe umesoma Qur'ani. Kama ni hafidh, piga juzuu 2, piga juzuu 3. Si hafidh ni maanake kuna ile kacha na pak Wahindi wanaita Kuna ile pak Qur'ani safi, soma hata juzuu 4. Sio uhesabie zile zinazoswalishwa tarawehe hapa kwa maisha maliza juzuu, usihesabie hizo. Kama we ni kacha, yani unasoma kwa kuangalia, unakosea kosea, yani takra wa tatata, unaenda kwa kutata, soma hata juzuu 2 au juzuu 1, lakini usiache kufungua Qur'ani. Kama huwezi kusonga mbele, kile kile unachokijua kirudie rudie sana. Halafu umeona, lete yule msahafu baba. Sawa, mkiwa mnasoma Qur'ani inapendeza na ni sunna uanze kwa suratul Fatiha alafu muelekeane. Sawa eh? Halafu huku kwengine huwezi kusoma, angalau tukupata baraka kufungua hivi maneno ya Allah alafu kuibusu Qur'ani. Uamke na Qur'ani, ulale na Qur'ani. Wale wenzangu na mie, hichi ndio kipindi cha tahfidh. Yaani mfano ile alfajiri ya kweli ukiweka hifdhi, aya zinakaa kabla macho hayajaona vitu. Yaani macho yakiona sana TV, mafeni, vitu vingi, hifdhi inapungua. Lakini ile kabla hujasali alfajiri ukipiga pale una uwezo wa kunywa peji 2.5. Kuna watu chini ya mwaka wamehifadhi Qur'an, japo ni ngumu sana, ni 10 kwa mmoja. Yaani mustawa wa tahfidhi, mimi nimesimamia sana mambo ya tahfidhi, mustawa wake miaka hii au mwaka na nusu, lakini kuna watu wanapiga mwaka, mwingine mwaka ukamiliki. Kuna wengine walillahi alhamdu, kichwa kinastopika, akipiga juzuu 8 tu akiingii chengine. Sasa ukijiona wewe umemeza, maanake Qur'ani isome sehemu hizi qaulan wa tafsiran wa ta'wilan, matnan ta'wilan wa tafsiran, uisome kimatini vile inavyotakiwa. Twe usiite te, r usiite r, ita r kama inavyotakiwa. Dhalika usiseme zalika, soma inavyotakiwa, sio yazin wal wani lakim la kalam mpaka unasema hiyo sura gani hiyo? Imamu anaitwa Pijoti. Unajua Pijoti? Unajua gari ya Pijoti we? Sawa eh? Isomwe uzuri. Wewe unasikia kabisa inna jahannama kanat mirsada, mashallah mashallah, Allah Allah Allah, huo moto huo ujue. Sasa ukiwa umeiweza Qur'ani, jifaharishe kwa kitu hichi, mahir ala alquran, alokuwa hodari juu ya Qur'ani atakuwa pamoja na swafwa, pamoja na safu ya kirami mbarara na waandishi watukufu siku ya Kiyama. Mmoja anasema hadha alquran, hii Qur'ani hii, kuna watu watundu, unzila Makka wal Madina wa kutiba Turkia wa quria Masri wa suriqa Tanzania. Anasema hii Qur'ani imeshushwa hapo hapo Maka na ndio kwenyewe hapo, halafu imeandikwa Uturuki. Uturuki kuna misafu sana, mpaka khati ya Sayyidina Uthmani kuna jisafu hapa mpaka huko, na ikasomwa bwana Masri. Masri wana viraati na makamati, si mchezo.
Na ikaibiwa Tanzania. Tanzania wanaiga wezi hao wa kuiba, lakini kuiba kwa kheri. Na mtu aweza akasoma ukasema huyu Abdul Basit huyu, hamjai kuona hivi hatari vile vile. Siku moja tupo Iringa, kuna chuo, wacha nsikitaje, kuna kijana hatari aliswalisha asubuhi, akaswalisha akaenda, anasalisha kama Abdurrahmani Sudaisi. Alivyosalisha akafika pahala, basi msikiti mzima ukalia, watu wakalia. Kwanza sauti yake nzuri, na kaenda kaenda akalia. Ile kulia watu ambia, da shekhe, mashallah una imani. Ambia nina imani wapi? Mimi namuiga yule msomaji alipofika hapa alikuwa alia na mimi nalia. Ambia una maana pesa mbili we. Na mimi nalia, kwani hata kinacholiza najua ni nini? Hata sijalia hivyo. Nilipolia sana nikaona huku analia sana, nikaona niendelee. Imeibiwa bwana Qur'an Tanzania. Unaona mchezo? Si mchezo. Lakini walillahi alhamdu pia tujitahidi kuihifadhi. Hapa Kiwalani tu wala si mbali. Kuna shekhe alikuwa akisalisha asubuhi, ilikuwa Suratu Tur nafikiri. Bismillahir Rahmanir Rahim wat-tur fi kitabin manshur. Akasoma, alipofika hapo katikati hapo kakwama. CD imenasa. Kweche kweche kweche. Haviji vitu. Watu imenasa. Hapa nyuma kaweka maskini wazee wenyewe wameishia tabati yada. Hii mara nyingine fujo hii. Sasa wale wazee kumkumbusha hawezi. Mmoja akaanza, naam Sheikh, naam. Naam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah kesho Allah akijalia kwa mzee wetu Abubakar darasa litaendelea, na nafikiri Ijumaa hii inaweza ikawa Ramadhani ya mwisho. Nilitaka tuianze tokea Ramadhani mosi, lakini kidogo mambo yaliingiliana. Inshallah ikiwa siku za Ramadhani bado zipo, darasa itaendelea. Ikiwa zimeisha siku za Ramadhani, basi inshallah kheri, tutaendelea zile darasa zetu za usiku. Shekhe, maji umepata? Hemlete hiyo sadaka yako. Kuna mtu mmoja hapa ametoa sadaka ni ndogo tu, sawa eh? Alikuwa anataka watu leo wafuturie maji, sawa eh? Kwa hiyo mtu mmoja inshallah, kwa sababu sisi tunaondoka tunaenda kufuturu Buguruni, mtu mmoja aichukue hii, achukue maji hapo, tusimpe kazi imamu kwa kitu kidogo kama hiki, alafu aje.